Ndugu zangu wana Mbeya, leo tuko hapa na sisi wote ni mashahidi. Wakati wa kampeni tulizungumza sana kuhusu barabara zetu kujaa vumbi. Waziri aliyekuja leo hazungumzi habari za zile barabara za mitaa, zile ni za TARURA, lakini na huyo waziri wa TARURA atapata salamu zake. Mheshimiwa Waziri, wewe pamoja na kwamba unakuja kuzungumza hii barabara kuu, nieleze kidogo kuhusu hizi barabara zetu za mitaa. Hapa Mbeya mjini hatufanani na majiji mengine, lina hali mbaya ya barabara. Sasa nakumbuka safari iliyopita nilikuomba Mheshimiwa Waziri na ukasema niombe barabara takribani kilomita 2, nikakuletea kwako barabara ya Gombe, barabara ya Mwenge Msikitini, barabara ya Iyela na barabara ya Mkundi. Lakini Mheshimiwa Waziri, hapa Mbeya mjini tunasubiria mradi wa TACTIC ambao uko TAMISEMI, ila naomba nizilete kwako barabara kwa sababu hizi nyingine ninazo taarifa kwamba umeshazipitisha hizi barabara nne, kwa hivyo pesa zinakuja. Naomba leo madamu uko hapa, wana Mbeya mjini wanakuomba sana, tuna barabara zetu mbili tu tunaomba uondoke nazo, barabara ya Juhudi na barabara ya Mapelele. Naomba nikukabidhi wewe Mheshimiwa Waziri. Sasa hapa napata wasiwasi kuendelea kuongea kwa sababu sina uhakika Mheshimiwa Waziri ataweza kuzijibia hizo barabara, maana atakuwa hajanisikia vizuri. Wacha nirejee. Barabara za mitaa ziko chini ya TARURA, lakini Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, mkono wako ni mrefu. Zile kilomita 2.6 za hizo barabara nne umeshatupa. Naomba leo uondoke na hizi kilomita 2 tu, Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi na Uchukuzi. Barabara ya Mapelele na barabara ya Juhudi, tafadhali sana Mheshimiwa Waziri uondoke nazo hizo. Waziri oye! Pigeni makofi ili aondoke nazo akampe Mheshimiwa Samia.
Ombi la kwanza ni kuhusu barabara mbili za hapa mjini, barabara yako ya hapa Juhudi na barabara nyingine ya pale Mapelele. Mheshimiwa Spika, naomba nikuahidi tutaleta fedha kama tunavyofanya ili kuhakikisha kwamba barabara hizi nazo zinajengwa kwa lami kama barabara nyingine hapa nchini. Tunajua ukitembea mji wa Mbeya leo, maeneo mengi barabara za hapa mjini hazina lami. Wananchi wa Mbeya mmechelewa sana, lakini tunaamini chini ya uongozi Mama Connection mambo sasa yamekuwa mazuri, na sisi kama serikali tutaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo makubwa kwenye mji wetu wa Mbeya. Mheshimiwa Spika, umezungumzia pia kwenye mlima wa Nyoka Inyala pale. Kweli tunajua pana changamoto kubwa, lakini kama mkuu wa mkoa alivyosema, tumeshaleta kwanza bilioni 7 kwa ajili ya kutatua tatizo lile. Tutaendelea kuleta fedha kuhakikisha kwamba napo tunaunganisha kutoka hapa mpaka kufikia pale, ili sasa changamoto ile tuwe tumemaliza kwa 100%.